بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea katika darsa ya al-fiqh, darsa ya fiqh, risala ambayo ni al-mabadi al-fiqhiyya ala madhhabi al-Imam al-Shafi'i rahmatullahi alayhi ya Umar ibn Abd al-Jabbar wafaqahu Allah. Na leo anaulizia swali jingine, madha taqulu ba'da at-tashahhud al-akhir, unasema nini baada ya tahiyatu ya mwisho? Jawabu lake asema usalli ala nabii, namsalia mtume sallallahu alaihi wasallam, faqul, nikisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ewe Mola wetu mlezi, msalie bwana wetu mtukufu wetu Muhammad. Na sala ya Allah kumswalia mtume wake kama alivyosema Imam Abul Aliya, ambao maneno haya yanapokelewa na Imam al-Bukhari katika sahihi yake, salatullahi ala nabiyihi, sala ya Allah kwa mtume wake, ay thanauhu, ni kumsifu kwake, ala al-malai al-a'la, katika mbele ya viumbe vitukufu malaika. Wassalatu au salatu al-malaika ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na malaika kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam, ay manake addu'a lahu, ni kumwombea yeye dua. Kwa hapa ye Allah mswalie mtume wetu kipenzi chetu, manake msifie mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Wa ala ali sayyidina Muhammadin, na sala hizo zimfikie watu wa bwana wetu Muhammad. Na hapa al aweza kuingia watu wa nyumbani kwa mtume sallallahu alaihi wasallam khassa, pia wakaingia masahaba zake amma. Kisha akasema kama sallaita ala sayyidina Ibrahim, kama alivyomsalia bwana wetu Ibrahim, wa ala ali sayyidina Ibrahim, na juu ya wale watu wa bwana wetu Ibrahim, Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Wabarik ala sayyidina Muhammad, nambarikie bwana wetu Muhammad, wa ala ali sayyidina Muhammad, na pia wabarikie jamaa zake bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama barakta, intabi, zinduka hapa, kama barakta inavutwa nini? Ba, sababu ba ni mamduda, ina alif. Barakta, wala usiseme kama barakta bila kuivuta, maana yake itakuwa maana yake kama ulivyopiga magoti, maana yake ni vile kupiga magoti ngamia, kama ngamia alivyopiga magoti. Intabi, lugha ya Kiarabu hiyo. Kwa kama barakta ala sayyidina Ibrahim, kama ulivyombarikia bwana wetu Ibrahim alayhi salam, wa ala ali sayyidina Ibrahim, na juu ya jamaa zake bwana wetu Ibrahim alayhi salam, fil alamina, Katika walimwengu. Innaka, hakika wewe Allah, hamidun, ni mwingi wa kuhimidiwa, majidun, na ni mwingi wa kusifiwa. Hii ni sikha na ziko nyingi tele, imefahamika, ziko aina mbalimbali, lakini hapa kuna masala, huna masala, kuna masala hapa. Je, imethibiti hadithi yoyote sahihi tasyidu nabii sallallahu alaihi wasallam fi salah wa khassatan fi tashahhud al-akhir? Je, imethibiti kumfanyia tasyid, yani kumfanya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema sayyidina katika sala? Aljawabu la, haijathibiti hadithi yoyote. Hadithi zote zilizokuja hazijathibiti, na as-sahih iliyo sawa ni kuto kusema sayyidina katika tashahud na katika sala yote umuma kiujumla haifai. Wanachuoni wamelipinga hilo, haifai. Tosheka tu ala nabiyina, sawa. Ziko riwaya zimekuja hivyo, wala usiseme ala sayyidina. Ama tasyidu nabii sallallahu alaihi wasallam kharij as-salah, ama kumwita bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nje ya sala ni jambo ambalo linafaa, haina shida yote. Mathalan hapa katika utangulizi sisi tukasema alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haina shida, la basa bidhalik, la haraj. Lakini katika sala ni ibada, na alibadatu tawqifiyya, ibada ni yenye kusimama, ni yenye kusimama ibada. Usiabudu mpaka uwe na dalili. Umefahamika? Haijathibiti kusema sayyidina katika swala. Naam. Swali jingine, madha taqulu ba'da at-tashahhudi, unasema nini baada ya tahiyatu wassalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam, na baada ya kumsalia ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam katika tashahud na kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam, kiufupi baada ya tahiyatu ya mwisho unasema nini? Jawabu unasema aqulu, unasema Allahumma, ewe Mola wangu mlezi, inni, hakika yangu mimi, a'udhu bika, najilinda kwako, min adhabi alqabri, kutokana na adhabu ya kaburini. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahimiza Waislamu kabla ya kutoa salamu wajilinde na al-umuru al-arba'a, mambo manne. Kwanza adhabu ya kaburini, kisha akasema wa min adhabi an-nar, na adhabu ya moto, wa min fitnati al-masih ad-dajjal, na kutokana na fitna na mtihani wa Masih ad-Dajjal. Amefahamika? Na yeye hakumalizia, lakini wa min fitnati al-mahya wal mamat, na fitna na mtihani wa uhai na umauti. Kisha akaleta dua nyingine, Allahumma ighfirli. Hizi ni dua tu na wala si lazima, ni sunna zote, lakini inapendekezwa sana sana kuleta kujikinga na haya mambo manne. Allahumma ighfirli, ewe Mola wangu mlezi, nisamehe mimi ma qaddamtu, yale niliyoyatanguliza katika madhambi, wama akhartu, na yale ambayo nimeachelewesha nitayafanya baadaye katika madhambi, wama asrartu, na yale niliyoyafanya madhambi kwa siri nisamehe, wama a'lantu, na yale ambayo niliyofanya alanan, yani kidhahiri niliyodhihirisha. Anta almuqaddimu, hakika yako Allah ni mwenye kutangulia, ni wa mwanzo usiyekuwa na mwanzo, manake al-awwal Wa anta almuakhiru, nayo ni wa mwisho. Nafahamika, wa mwisho asiyekuwa na mwisho. La ilaha illa anta, hakuna mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa wewe ya Allah. Faghfir li, nisamehe mimi, maghfiratan, msamaha ambao min indika, kutoka kwako. Warhamni, na nirehemu mimi ya Allah, innaka, hakika yako wewe, antal ghafurur rahim, wewe ni mwingi wa msamaha na mwingi wa kurehemu. Allahumma, ewe Mola wangu mlezi, Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, atina fi dunya hasanatan, tupe katika dunia yale yaliyokuwa mema, yaliyokuwa mazuri, wa fil akhirati hasanatan, na tupe yale yaliyoko akhira yaliyokuwa mema mazuri, wa qina adhaban nar, na tuepushe sisi na adhabu ya motoni. Kwa hiyo hizi ni dua takiwa mtu alete, na hasa hasa chunga ukiwa wewe ni imamu waswalisha watu kufanya tatwil, kuwarefushia sala. Swala ifanye takhfif, hasa hasa utakapojua nyuma yangu kuna watu dhaafa, madhaifu, marda, wagonjwa, watu ambao wanachelewa, basi fupisha hizi dua ambazo ni mustahabbat za pendekezwa, lete japo moja mbili basi khalas. Umefahamika? Na hili inatakiwa imamu manake awe na khibra, awe na ujuzi. Akiona hapa sasa hivi hali iko hivi, kuna watu wachelewa, kuna watu ni wageni maskini hawafahamu. Yani unasoma mazingira kama hivyo. Madha taqulu ba'da ad-du'a, unasema nini baada ya dua? Yani baada ya dua hii unasema nini? Jawabu aqul, jawabu nasema assalamu alaykum, assalamu alaykum wa rahmatullah, yamina upande wa kulia. Imefahamika? Kwa mtu anapotoa salamu anaangalia katika yandhur ila jihati alqibla, katika upande wa qibla. Assalamu alaykum wa rahmatullah, kisha anaelekea upande wapi? Wa kulia, mpaka hii shavu lake lionekane kwa hawa waliokuwa huko nyuma. Na wala si sawa wala haijathibiti, sijui imetolewa wapi. Mtu atoa salamu atikisa kichwa kama ile ambayo bwana ile posa yako ushakubaliwa, basi atikisa kichwa, assalamu alaikum, atikisa kichwa. Umepata wapi? Liko wapi ile dalili yake? Anna lakum hadha, mlipata wapi? Kwa halijathibiti kutikisa kichwa wala haifai. Imefahamika? Kisha baadaye atarejesha uso wake hapa, kisha aseme assalamu alaikum wa rahmatullah. Amalizia wapi? Upande wa kushoto. Na hizi aliltifat, kugeuka huku na huku, si lazima, ni sunna, tumeelezea jana. Jambo jingine, tambihi kwa watu wengine, hasa hasa maimamu aimma. Hapa katika salamu utasikia salamu alaikum, salamu alaikum wa rahmatullah. Si salamu alaikum bwana, assalamu alaikum. Manake alif na lam itaji ni maarifa hiyo, si salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Makosa ni makosa. Assalamu alaikum wa rahmatullah yasaran, kisha taleta salamu yasaran upande wa kushoto kama tulivyoelezea. Swali nyingine, madha taqulu au madha taqra'u fil i'tidali al-akhiri, unasoma nini katika kulingana sawa? Kulingana sawa yani pale katika sehemu ya sami Allahu liman hamida, al-i'tidal al-akhir, ile sami Allahu liman hamida ya mwisho min salati as-subhi, katika swala ya subuhi. Jawab, aqra'u al-qunuta, nasoma kunuti, wa huwa nayo kunuti ni hii: Allahumma hdini fi man hadaita, Ewe Mola wangu mlezi niongoze mimi, ukiwa unaswali peke yako. Na hii ndio kunuti ambayo inaletwa katika nini? Tarawih, katika usiku wa as-sitata ashara, usiku wa 16, manake nisfu Ramadhan, muntasaf Ramadhan, katikati ya Ramadhani ndio inaletwa dua ya kunuti katika madhhabi ya Shafi'ia, na hiyo ndio kauli ambayo Allahu aalam ndio kauli yenye nguvu, mashekhe wengi na maulama wengi wamepitisha hiyo. Ramadhani pale usiku ule wa 16 ndio maimamu wataanza kuleta nini? Duaul qunut. Na katika madhhabi ya Shafi'ia ukiswali witri peke yake dua ya kunuti katika Ramadhani tu, sawa. Na baada ya hapo ukiswali tena witri hakuna tena dua ya kunuti. Na katika swala alfajiri wanaleta kunuti, ndio hapa shekhe akasema hivyo. Na si wao tu wenye kuleta kunuti katika Ash-Shafi'ia, katika madhahib, bali na madhhabi ya Malikia wanakunuti. Lakini wanakunuti wakati gani? Wanakunuti wao baada rukuu, baada ya kushafanya nini? Washarukuu. Ama madhhabi ya Shafi'ia wanakunuti wao, afwan, madhhabi ya Shafi'ia wanakunuti kabla, yani baada ya rukuu ndio sahihi, na madhhabi ya Malikia kabla ya kurukuu. Umefahamika katika swala ya alfajiri. Lakini as-sahih insha Allah, iliyo sahihi ni kuwa kunut lam yathbut an nabii sallallahu alaihi wasallam fi salati al-fajr. Kunuti bwana haijathibiti bwana katika swala ya alfajiri, madhhabi sahihi inasema. Lakini madhhabi ya Shafii wasema imethibiti, na hadithi waliotegemea hadithi ya Anas ambapo mtu anasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yazal sallallahu alaihi wasallam, hakuacha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqnutu fi subhi, anakunuti katika sala ya subuhi, hatta faraqa dunya, mpaka alipoiacha dunia, alipofariki. Hadha alhadith, hadithi hii dhaifun jiddan, ni hadithi dhaifu, dhaafahu alulama almuhaddithun, wanachuoni maulama wa hadithi wameidhoofisha hadithi hii. Imefahamika? Kwa sababu wanasema katika silsilatu ruwat, katika wapokezi wa hadithi hii kuna bwana mmoja anaitwa Abu Zur'a, kitu kama hicho, au Abu Ja'far ar-Razi naisi, ambaye naye ni dhaifu, kwa hadithi imedhoofishwa, haijathibiti. Sawa. Kwa wako baadhi ya wanachuoni wanasema kwa kunuti haijathibiti katika swala alfajiri, na hii ni madhhabi ya Hanabila na madhhabi ya nani? Al-Ahnaf Hanafiyya. Pia wakaenda mbali zaidi, wengine wakasema ni bid'a, ni uzushi. Imefahamika? Wengine wanachuoni wengine wakasema hapana, si uzushi, lakini tu hadithi haijathibiti. Kwa hiyo ukiswali katika msikiti ambao una kunuti, itabidi ufanye nini naye? Ukunuti, usimkhalifu imamu. Wengine akasema hapana, muda kuwa ni bid'a, ukiswali nyuma ya mtu anayekunuti usifanye nini? Usikunuti wala usinyanyue mikono. Kwa hutegemea mtu ambaye ule msimamo wake uko vipi. Na hizi kauli nilizozisema zote ni kauli za wanachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa, wala si mawahabi, ni wanachuoni wa kale zamani na tangu wamezungumza hivyo swala hili la qunut fi salati al-fajr. Kwa hiyo yatatosha hapo. Kwa hiyo dua hii ndio ambayo tutaisoma katika kunuti ya tarawih. Allahumma hdini fi man hadait. Na hii ilikuwa ukiswali peke yako, kama ukiswali wenzako, Allahumma hdina fi man hadaita, ewe Mola wetu mlezi tuongoze sisi katika wale ulioongoza. Waafini fi man afaita, na nipe mimi afya, usalama katika wale ambao umewapa afya katika dini yao na akhira yao. Watawallani, na nifanye mimi kipenzi, fi man tawallaita, katika wale ambao umewafanya.